Kama unahisi unatafuta pesa lakini huzioni, inawezekana unafanya makosa haya makubwa yanayokufanya ubaki maskini. Sikiliza kwa umakini. Kosa la kwanza, kununua vitu ili kuwafurahisha watu wasiokupenda. Huku ni kujichimbia kaburi la madeni. Kosa la pili, kutegemea chanzo kimoja tu cha mapato. Kwenye uchumi wa leo, chanzo kimoja ni sawa na kutokuwa na chanzo kabisa. Kosa la tatu, kukosa nidhamu ya 10%. Kama huwezi kutunza shilingi 100, huwezi kutunza milioni 100. Makosa haya yote na jinsi ya kuyaepuka yamefafanuliwa kwenye kitabu kimoja cha ajabu ambacho naanza kukichambua hivi karibuni hapa Sauti ya Kurasa. Hiki ni kitabu kitakachobadili mtazamo wako wa kifedha maisha yako yote. Usikubali kupitwa na uchambuzi huu wa kihistoria. Bonyeza kitufe cha subscribe sasa.